Wewe ni nani?
Ni ukienda kuwanga tena. Nadhani mmenielewa.
Ndio mwalimu.
Wewe naye tena nini mkono huo?
Ah, I'm sorry my heart.
Nani mayati? Nani mayati? Nani mayati? Wewe Kiingereza chako umejifunzia wapi chongo wewe? Mbona kututusi sisi? Sisi hapa tunafundishana somo la Kiswahili. Haya wewe tena mayati, mayati, nani mayati?
Oh, I'm sorry teacher. Nilikuwa naomba niende msalani. Kojo limenibana. Jamani kojo, watu kojo.
Wewe unakojoa kutwa mara ngapi wewe?
Na una shida gani?
Mimi ni mwanafunzi.
Karibu.
Nakuuliza, unakojoa kutwa mara ngapi? Maana yake ulikaa pale kama dakika 5 umeomba kwenda kukojoa. Dakika 5 nyingine unaenda kuomba kukojoa. Sasa hivi unataka kukojoa una UTI au?
Mambo haya. Mambo sasa. Chunchwe, nahisi teacher wameniloga. Akia Mungu.
Akuloge nani wewe mwana wazimu? Tena uzuri bibi yako amekupa mkoba mkubwa kweli kweli. Huo mkoba unaweza ukakaa pale, mkojo umekubana ukakojoa pale pale darasani, lakini mkojo unaenda chooni. Uwezo huo wewe unao. Lakini cha ajabu kila wakati nakojoa nakojoa. Au nakupiga nini huko?
Nachanyata.
Sio kuchanyata, vipande vya sabuni vimeweka pale chooni juu pale vinaisha mzee. Havijulikani vinaisha na nani hivyo.
Anakoga humo sasa.
Ah, koge nani bwana, tunakujua chongo anaenda.
Wewe
Umemuona huyu jamaa huyu? Huyu punguani ana akili timamu. Kwa sababu bibi yake kampa mkoba mkubwa kweli kweli wa uchawi. Akaletwa na hapa chuo aje kujifunza zaidi. Lakini cha ajabu yeye huu mkoba hawezi kuuendesha. Elimu yenyewe ndo kama hii, anapewa elimu ya kutengeneza majini, yeye muda wote kojo linambana. Aenda kujisaidia. Lakini niseme kitu kimoja, muwe naye makini pia. Kama sio pressure au mkoba wa uchawi aliopewa, inawezekana na UTI. Na huyu bwana mkubwa mpenda chini. Mimi nishamuona, nimefanya research yangu nimegundua ni mpenda chini. Nyie madada hala hala, msije mkapewa UTI na huyu bwana mkubwa. Mkipewa UTI mnafukuzwa shuleni hapa. Maana vyoo vyenyewe vile unaona viko viwili tu pale kujisaidia. Je, vyoo unajikuta muda mwingine mkiwa na UTI nyinyi wanawake na sisi wanaume mnapata UTI kiurahisi. Umeelewa? Kwa hiyo mjitahidi kumkatalia katalia msipate UTI. Sawa?
Sawa mwalimu.
Alafu pia somo letu ni hili hapa. Aina ya majini ya kuua.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jagali Jagali au Mama Chonde.
Bila shaka leo ndio umekuja kuripoti, si ndio?
Eh.
Lete tuone. Toka hapo nje.
Na ukishatoka hapo nje, mtafute kijana mmoja anaitwa Kosovo. Atakupa maelekezo wapi pa kufikia. Lakini au basi wamtafute Kosovo.
Ah, sawa. Haya, asante.
Na tayari tushaelewa kwamba ili jini lina mkia mfupi, lakini kuna sindano, kuna pembe. Hata pembe pia unaweza kuitengenezea jini. Hata li pembe. Pembe au sindano za kuitengenezea jini, kutafutia mindimu kidogo na nini haka unatobolea katikati ya ndipo unaweka kwenye chungu, hapo unakaanga ikibutuka pem, jini tayari. Huu shanga ni kitu hatari sana. Wanaume wanapenda sana kushikashika shanga kiunoni. Lakini shanga zingine zikiwa nyeupe za uchawi zile. Wakifanya cha siku mwanamume haka riziki apate kono linakuwa kama lina nuksi. Ndio maana kuzungumzia shanga. Nimeeleweka eh? Haya. Tuandike katika makaratasi yetu, alafu mwisho wa siku mniletee pale ofisini. Asiyeleta anakula mboko za matako hajawahi kuzikuta. Ah, lakini kuna haja gani ya kuwapiga? Siwapigi. Kwa sababu gani? Mmekuja kusoma kwa ajili yenu hapa chuo. Mtu ukifeli umefeli mwenyewe. Sawa eh? Kama wewe bwana mkuu wa mwaka wako wa mwisho wewe. Afu wewe mwanangu wewe mbona nikodolea macho namna hii mpaka unanitisha? Ndio mibange au mbona umesizi namna hiyo?
Ah, teacher, wewe mwenyewe si unaona hapa jicho nyanya sikio kitunguu. Alafu mimi sikuangalii wewe, naangalia ubaoni. Alafu mimi banga hapa sasa hivi sijavuta steam za jana hizo, ndio maana niko rada eh.
Nakubali. Wewe lili wewe. Ah, wewe.
Ah, hapana mwalimu. Nitauchora huo mchoro vizuri kabisa. Mtokana na copyright.
Sawa Kudula, nimekuelewa. Fanyeni hivyo. Andikeni, leteni ofisini. Na wewe mlevi ndio kusanya makaratasi yote unaita ofisini.
Aya, kusanyeni. Haya, nitaleta.
Haya, tuandike wote wanafunzi, umeelewa?
Ndio.
Haya. Let's go. We. Kuna mchezo mmeufanya hapa, si ndio? Mmetega jini nataka nivunje mguu, si ndio? Haya. Alifukia jini lake hapa afukue. Sitaki majaribio mie. Mmeshanielewa? Mie mwenyewe nimesoma kuliko nyie. Mie mnavyoniona nina mikoba 6. Nina mkoba mjomba Kimeng'enye, nina mkoba wa Kironga Nyangemba, nina mkoba wa kina nani kina Nchuchuli, nina mkoba wa kina Mpenja. Amnijaribu, ndio maana nimepewa cheo cha kufundisha shule hii. Haya, jini lenu mlifukue hapa. Nikija tena mkitaka kunivunja mguu na muua mtu. Sina masiala mimi, nitakupigeni pini ya makalio mnakufa wote humu. Wajinga nini? Toa jini hili, nani kaka jini hili? Chuga, umeweka wewe?
Ah, teacher, mimi sijafikia hata huo utaalamu. Mimi ndo kwanza beginner, ila kuna hapa mamsi nilisolola mida fulani hivi. Na hiyo yenyewe ndio itakuwa imemaliza hiyo.
Haya, aliyeweka kama uliyemuona mwambie atoe.
Wewe ndo Kosovo?
Hapana, mimi sio Kosovo. Una shida na Kosovo?
Ndio.
Pokea kwanza sare zako za shule, alafu naenda kukuitia.
My name is Kosovo. Nimesikia unanitafuta.
Ndio. Mwalimu mkuu.
Nifuate. Welcome.
Mnayemuona hapa ni mwanafunzi mpya katika chuo chetu. Kwa hiyo ni lazima mumpe ushirikiano. Sawa sawa.
Sawa mwalimu.
Kosovo, mpeleke chumba anachotakiwa kulala usiku wa leo. Lakini au basi fanya hivyo.
Sawa headmaster. Endelea kunifuata. Niamini eh? Ya mwanadamu, hiki ama mahali hapa ndo patapokuwa sehemu yako pa kupumzika, na maanisha humu ndani. Na unisikilize vizuri, we kiumbe mzito, usiwaze na usifikirie na usishangae sana. Ukaona kuko vipi, unaletewa kirago chako cha kulalia ama kitu cha kustiri mbavu zako. Sawa? Enjoy myself. Sound kwa mbali.
Alo, nimeshafika eneo husika na kusubiria wewe unielekeze jambo la kufanya kuanzia sasa.
Sawa, nimekuelewa.
Nenda.
Na kuona mwenzangu unajiandaa na weekend.
Ngambia chunchwe kama weekend ndo tayari shafika, na ndo maana unaona na eka eka chuma sawa. Chombo ya fundi leo nataka ikatalii, nataka niondoke nawe mtoto mzuri, tupige raundi, tuiangalie dunia kwa marefu kwa mapana.
Chuma gani hiyo? Chuma ukiwa unatoka huko unakuja chuo inapiga kelele yani pa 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 pa, yani kama magari ya kawe. Ah.
Mambo sasa. Kipunye nao ushakuwa na maneno ya ajabu kama hayo? Ha? Yaani ushakuwa na maneno ya nyodo?
Kumbe hujaifuatilia hii chuma eh? Hii nimefanya makusudi tu. Nataka nikipita watu wasikie milio, wajue chuma hiyo, chombo ya fundi inapita, mwanaume anapita kwenye anga hii. Sawa, hii ni chopa. Na chopa inapoenda kufanya vitu vyake lazima ipige mlio kama ipa. Kwa hiyo ukisikia umeponywa, kama hujasikia ndo umekufa. Usidharau. Hii namba F haipaki usiku. Alafu tukiacha yote hayo Kipunye, hapa mimi naongea nipo serious sasa. Mimi nakupenda sana na nikiangalia hapa chuoni hakuna mwanamke wa kukufananisha naye. Una alama peke yako mama. Nywele kama mkulima hivi. Una vialama alama hapa kama uwanja wa mpira wa Trafford. Nakupenda sana mimi.
Unanipenda mimi wewe? Yaani mimi ukiona muda wote niko na wewe na kufananisha na rafiki yangu fulani hivi yupo Sumbawanga. Yaani mmefanana copyright. Alafu rafiki mwenyewe unajua nini? Wa kike.
Yaani unanifananisha na rafiki yako wa kike? Ushaona mimi punga zeze kumbe? Hebu tuache masiala bana. Kuwa serious. Unapoteza bahati, hii bahati ya mtende haijirudii tena. Yaani mimi nikipenda afu nikisema nisipende na kuchukia kweli kweli.
Hapana bwana Kosovo, mimi siwezi. Mimi yani hapo unavyoniona napenda mimi na wewe tuwe marafiki tu. Elewa hivyo.
Wewe Kipunye. Ndio nile kwa macho. Mimi nimekuwa kufananishwa. Hii nimpelekee bibi. Lazima bibi yangu nimfikishie. Siwezi kupata shida hiyo. Mbaya hii. Inabidi nirekebishie chombo hii. Hii chombo ndo nafanya nakaa mbali na mademu hataki kupanda kelele nyingi.
Kipenzi changu,
Niambie kipenzi.
unajua nakupenda sana na siwezi kuchiti, lakini kwa usiku wa leo siwezi kufanya chochote kwa sababu si wewe unajua principal usiku anapita anatupa kinga, na kama usiku wa leo tukafanya chochote, ujue tu ile kinga haitofanya kitu chochote na nitaishia tu kufeli.
Mpenzi, hivi kweli unafikiri nitaweza mimi na kwa hali yangu hii?
Kipenzi changu, usijali sasa hivi kuhusu hisia zako, jali kuhusu mimi.
Ehe, ang'ania hivyo hivyo. Simama na msimamo wako huo huo. Sitaki, sitaki. Vizuri kabisa. Kama unavyojua, wiki ijayo ni mtihani. Sasa huyo anayekuforce huyo utakuja kuharibu mambo yako. Mimi nahisi huyo kashasahau alichokipata hapa chuoni nini nini. Kwa sababu hata sisi tunatamani hayo mambo, ila tunajikaza. Mambo ya kunyanduka wote tunayataka, ila tunajikaza, tunatamani sana. Achana naye, nitakuchelewesha. Kumbe ukichelewa kulala unaona mambo mengi.
Nadhani umemsikia, naomba nikuache.
Hiki chuo gani? Muda wa kufurahia mapenzi wanazungumzia habari ya dawa. Chuo chenyewe hiki kimenishinda, mi naacha chuo.
Kibakuli,
Na mkuu.
nenda kanitie Kosovo.
Mkuu, Kosovo hayupo. Ameondoka. Kasema atarudi kesho asubuhi.
Anaondokaje bila ruksa yangu mimi kuba mbenyo?
Hapo mkuu, hata mimi sijui. Labda tumsubiri tu kesho.
Sawa. Jagali jagali.
Naam.
Kawaida ya chuo changu mimi, mwanafunzi yeyote anapowasili basi hichi ndicho anachofanyiwa. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini unafanyiwa hivyo, lakini lengo ni kuwa imara.
Tunakuimarisha Jagali Jagali, kwa sababu chuo changu mimi kuna watu wanakitazama kwa jicho la tofauti, kwa sababu mimi nimejaliwa kupata wanafunzi wenye akili sana. Sasa kuna vita ambayo inatengenezwa sawa sawa. Sasa hiyo vita sitaki ije nikumbe mimi na chuo changu, ndio maana nawakumbatia wanafunzi wangu, nawakumbatia wanafunzi wangu. Achimelemele chipato